Twende 1 Corinthians 9. Tusikie vile Mungu anataka kutuambia. Hapo anza 24.
Wakorinto wa kwanza mlango wake wa 9 kuanzia mstari wa 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Unasikiza ni mimi ninasema? Ule uenda kuchukua the prize, it is only one person. Wa pili atakuwa namba 2, watatu atakuwa namba 3. Kwa hivyo si wote katika uwanja huwa wanashinda. Wakiingia kwa uwanja, yes, kila mtu ako na matumaini na hakuna anajuanga huyu ndio atashinda, kwa sababu wengine huangaliana na kimwili, wengine wanaangalia. Nasikianga wale miguu yao inakaa hivi, wanaendaga mbio sana. Ni mimi nishaisikia wale miguu yao iko na mbasho, si unaijua? Angalia miguu yako kama iko na mbasho. Nasikianga hao watu wanaenda mbio sana. Sasa unakuta wanaangalia ni nani mrefu zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpaka wanaona haka ni kafupi sana, hakuna pahali kanaenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unakuta watu wengi upimana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi upimana. Na wakati pale huwezi peke yako ati wewe useme ndio utashinda, lakini kati kati ya wale, aidha wakuwe ni 10, aidha wakuwe ni 7, aidha wakuwe ni 6, hatujaona wawili wamemaliziana the same. Tunaonanga mmoja ndio wa anashinda. Na leo nataka ujiweke kwa kikapu ya huyo mmoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujiondoe kwa ile namba 6 ama namba 7. Ujione wewe peke yako ndio umesimama, hao wengine wote hawajasimama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wakati utaelewa wewe ndio utakayeshinda vita, wewe ndio utakayesimama, haijalishi kile kitakuja katika njia zako. Na huyo mtu wacha nikwambie, haangaliagi nyuma, na uangalia wale ukimbia na wanaangalia nyuma, mara ya mwisho wanashindwa. True or false? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo unaambiwa hao wote wanapokimbia ni mmoja tu anapokea nini? Tunzo. Ni mmoja tu anapokea tunzo, si wote. Wakimbizi ni wengi katika uwanja, lakini mmoja tu ndio hupokea tunzo. Manabii ni wengi katika uwanja, lakini mmoja tu ndio hupokea. Wahubiri ni wengi, tumeitwa wengi. Haleluya. Washirika ni wengi, lakini ulizia huyo mwingine, wewe utamaliziaje? Because ina determine na vile utamalizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanzo wako unaweza kuwa si mzuri sana, lakini kumalizia kwako ni kwa muhimu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanzo hauna shida, hata hatuangaliaki vile wameanza pale, tunataka kuangalia their finishing line, vile mtu atakaye malizia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Pigeni mbio ili mfanye nini? Muweze kupata nini?
Mpate tuzo.
Tunzo. Muweze kupata tunzo. Ni lazima ufanyie kazi. Ni lazima uitikie kwenda training. Ni lazima uitikie kuambiwa fanya hii. Ni lazima uitikie kunyenyekea. Because you cannot go beyond your commander.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo ukitaka kwenda kazi vile unataka kwenda na hutaambia your boss you are sacked. Kwa sababu inaonekana unamdharau. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because huwezi ingia office vile unataka. Pastor Nyaga, leo client akupe kazi, uko unamwambia leo sitaonekana, kesho sitaonekana, atatafuta mwingine na akuache. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halo? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaambiwa kimbia mbio ndio uweze kupata tunzo. Kwa hivyo mbio haiendangwi na watu wadhaifu. Haleluya. Mbio haiendangwi na watu wa kukwazika kwa njia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mbio haiendangwi na watu wanaenda wakiangalia nyuma. Mbio inaendangwa na mtu amejiamulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio aweze kupeleka nini? Kwa hivyo hawaendangi kwa uwanja bure. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawaendangi kwa uwanja bure. Wanaendanga ndio wapeleke nini? Tunzo nyumbani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutaenda pole pole leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo hawaendangi tu ndio waonekane, apande ndege tu bure. Hapana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaendanga ndio aweze kupata nini? Tunzo, aweze kukuja kufurahisha watu wao. Halo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uliza huyo mwingine, kutoka uokoke umechukua tuzo ngapi? Ama kazi yako ni kuanguka kwa uwanja? Twende. Haleluya.
Amen.
25 inasema even everyone who Inasema nini?
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanye hivyo kusudi wapokee taji.
Haya, hebu sikia. Kila mtu anaenda training. They are totally strict. Bwana Yesu Kristo asifiwe. They don't do whatever they desire. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because they want to complete the race. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na bila kumaliza hii mbio hawawezi pewa tunzo. Kwa hivyo ni lazima waeke mwendo kazi ndio waweze kumaliza mbio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akiwa na ujasiri ya kwamba alienda training. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kwa uwanja hakuendwi na kila mmoja, na pale hatuendi mchezo wa kila aina. Na ndio naona wakimbizi wakiwekwa kwa uwanja, kama wewe si wa kukimbia, huwezi ingia pale kwa kukimbia. Na ule mwenye kuingia ako na imani, ninapoingia pale nitashinda kile kishindo. Kwa hivyo ule amekuweka pale, hajakuweka akijua ya kwamba hutashinda, anakuweka akiwa na imani ya kwamba ni lazima umalize hii mbio. Uliza hapo tumefika, unashikanisha kitu. Tuendelee.
Wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Katika dunia wanapokimbia, wakikimbia wanachukuanga taji ambayo it is not long lasting. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zile taji wanaenda wanachukua ni za muda tu, ndivyo wanajaribu kusema ni za muda tu, but they are not permanent. Hata kile kitu unapata hii duniani, it is not permanent. Kile unapata permanent ni wokovu, because siku moja utazikwa na utaacha kila kitu. Are you getting what I'm saying? Tabrokia magoro, homoka. There is nothing permanent here on earth. Mark my words. Wamboitigo ngũĩhũragia macini-inĩ na andũ aku.
Tafuta, sikatai, lakini katika hii dunia hakuna kitu kitadumu milele isipokuwa nini? Wokovu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo hata kama wameenda mbio za aina gani, elewa kitu kimoja nataka kukusaidia. Hizi vitu zote wanatafuta ni za muda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sisemi ni mbaya. Tunaelewana? Biblia inasema tutakaa vizuri mbinguni na tutakaa vizuri hapa duniani. That is the word of God. That we are going to enjoy the goodness of Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo si mbaya, lakini neno linasema ya kwamba ni vitu ambaye ni za muda. That means they are not permanently. Hilo sio. Si hata ukinunua nguo kuna wakati unaitupa kwa sababu imefe. Si hata ukinunua meza kuna wakati unaitupa kwa sababu imefe. Si hata ukijenga nyumba kuna wakati unaenda unarudia nyumba ile rangi kwa sababu imefe. Kwa hivyo hakuna kitu kinakaa permanent isipokuwa wokovu wako. Ndio hautawahi fade unless uifedishe wewe mwenyewe. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuendelee.
Hata mimi napiga mbio.
Aha, huyo ni nani? Ni Paul. Anasema anapiga nini?
Mbio.
Bwana Yesu Kristo sifiwe. Huyo ni Paul. Anasema hata mimi hata kama niko mtumishi, ninapiga mbio ndio niweze kupata nini? Ushindi. Sipigi mbio kwa sababu wengine wanapiga, ndivyo inasema. Sipigi mbio kwa sababu wengine wanapiga, lakini ninapiga ili siku ya mwisho kila ninahubiri ni kuwa mmoja wa kuhesabi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niwe mmoja wa kuhesabika, kwa sababu katika ufalme wa mbinguni tulianza tukiwa wengi, tulianza mbio tukiwa wengi, tuliweka imani tukiwa wengi, tukasema tunaenda mbinguni, tukawa na fellowship, tukasema tutafanya kazi ya Bwana, lakini kuna pahali tulifika. Habia huyo mwingine, kuna pahali unafikanga. Sina wa sister ametuambia kwamba yeye ni mwalimu wa watoto, lakini kuna wakati inafikanga anasema Lakini wakati anachapa kichapo, kuna ambia huyo mwingine, kuna vita za kujiletea. Si kila vita unasema ni mapepo. Kuna vita wewe unafungulianga mlango kwa sababu ni wewe umejiletea. Umejiletea. Halo. Kwa hivyo kuna watu mlianza nao katika hii mbio ya wokovu, wengine walikufia njiani. Mlianza nao lakini walikufia njiani. Kuna wengine mliondoka nao, lakini wengine walikuwaruziwa njiani wakaondokea. Halo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wengine mlianza nao lakini wakaishiwa na nguvu katika njiani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wengine mlianza nao wakafika pahali wakasema nyora giki nĩ kĩnduire kĩrimũ mũno kĩhonokio gĩkĩ, niĩ no nyambe ndĩkĩige kando twambe tũrũe nawe. Bwana Yesu, haujaisikia mtu akisema hivyo? Mimi nitaweka wokovu kwanza tudili na wewe. We hujaisikia mtu ameokoka na anatukanana? Hujaisikia mtu anatukanana ni mwizi? Na mtu ameokoka na ni mwizi? We hujaisikia mtu ameokoka na bado ako na roho ya usherati? Mutikuga amen. Mutikuga amen. Hamtasema amen. Na umeokoka na ni msherati pepepe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mkikutana na yeye anakuambia Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa usipokuwa ndani ya roho mtafikiri mko kwa mbio moja. Lakini huyu alianguka kitambo. Na aliishia kwa njia kitambo, kwa sababu ule alimuita hakumwangalia, aliangalia vitu zingine kando, akaachana Hiyo ikafika mwisho. Nataka kusema nini? Kuna wengine walianza na moto sana. Ambia huyo mwingine, Pastor ni walera. Wengine walianza na moto sana. Unakuta huyo ameanza na moto. Hey! Unauliza wewe uliachwa wapi? Wewe hujaienda kwa uwanja unakuta mwingine ameanza mbio sana, lakini ikifika katikati imefika mwisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na katika race ziko tofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mbio ya 100 mita, kuna ingine ya mita ngapi? Kuna ingine ya kilomita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna zingine za kilometers hazitoshani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna mtu alianza na moto sana, na kuna watu tulianza na moto sana katika hii wokovu, lakini hatukujua tutafika kwa 100 tuchoke. Na Mungu anataka tufike wapi? Shikona thikĩrĩria haha, Ngai arenda tũkinye kũ? Ngai arenda tũkinye kĩ? Ni mbio gani ya kubwa sana? Ni gani ina kubwa sana? Haleluya. Ni marathon ya 5? Ni 40 kilometers. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo mbio hazifanani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengine tukaanza na moto sana, tukasema huyu Mungu hatutamuacha, lakini wakati tulifikwa na vikwazo tukasahau ule alikuwa ametuita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sisi wote tukianza pale mwanzo, tulianza na nia moja ya kwamba tutashinda vita, tutashinda mbio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambia huyo mwingine, wakimbiaji ni wengi. Muulize wewe umefika wapi? Wewe tunasikiaga tuko kwa mbio moja. Wewe muulize unafika wapi? Huyo anaweza kuwa alikimbia akaona elfu ya mtu akakanyanga. Huyo hakufika mwisho. Huyo alikimbia akaona dada mzuri akarudi nyuma. Huyo hakufika mwisho. Mwingine akafika akaona uongo wa danganya, huyo hakufika mwisho. Na kwa sababu tumedharau neno, tunafikiri tunasonga. Kumbe tulikwama kitambo kwa sababu ya kukosa kuelewa ule anayetuita. Paulo akasema hata kama nitajaribu juu chini ya kwamba kama ninahubiri nihubiri kwa ukweli, kama unaimba imba kwa ukweli, kama unaomba omba kwa ukweli, kwa sababu hata yeye alikuwa anataka kufika kwenye kishindo. Na mara nyingi namwambia msisturiwe na jina mchungaji, Reverend. Hiyo ni majina hapa duniani. Angalia tabia. Hiyo isikustue. Usisturiwe mtu anaitwa nabii. Hafuatilia tabia. Kama kishindo chake kinapelekana na ule alimui, kama kinywa chake kinapelekana na ule alimui. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kuna mtu hapa anafikanga kwa udhoni, nasikia ninyuo ninyuo ni ya mwana, ninyuo ninyuo, anasema leta kadogo nionje, hakuna shida, ni ya mtoto. Hello Morris, uko mmoja wa kuonja ya mtoto? Haleluya. Watu wakunywe ni ya mtoto. Kuna wengine nilifika ni harusi ya Wambui, nilitaka kupima ni wangapi wameokoka. Wimbo ikawika hata wa dunia unakuta arororororo. Unashinda huyu sadi atakuweko. Juu ameingia kwa kila hajui kuchagua. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hajui kufanya nini? Hajui kuchagua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hajui kuchagua kile kilicho chake. Mtu ameokoka ni lazima atimize kitu kinaitwa discipline.
Let me tell you, and I want to tell you the truth. Most of the Christians, we don't have discipline. We don't know how to keep our lane. We want to confuse other people, but we are in still the same level. Sisi ni wakimbiaji. Na ndio Paulo anatuambia tujiangalie sana. Tusiwe tulianza pamoja, lakini kumalizia kwako kuwe kubaya. Hata kama ninaitwa, hata kama ninahubiri, najiangalia usiku na mchana, nisije nikashindwa na hiyo mbio. Halo, useme amen na ukose, neno litaendelea. Goga goha huyo mwingine, mwambie ukisikia hasemi amen ni mmoja wao. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Halo,